Siku moja mtafikia wengine without competing. Nasema wacha niende hapa kwangu na tutengeneze, tunataka kufanya namna gani? Point one, nikaambia makasisi, you are my best collaborators. Tunafanya kazi na nyinyi, tutwange hii kazi kwa umoja. Mupende wa Kristo na muwatumikie, all the rest will be added unto you. You don't know there are 10 things are doing becoming realized. And the best time for development. Hata wale mnalala mnishukuru. Ungelipuka bomu hapo, ungekuwa macho. Huwezi niambia nimetoka safari mrefu. You are sleeping because there is peace. And you trust your neighbor, yule mmeketi na yeye. Una shughuli, una shughuli. Unajua tu mko hapa na mimi na sitawachapa kama mwingine alikuwa anaenda kuchapa watu. So you just relax. And maybe they even better than you, wewe unaniangalia. Labda wewe unaota kama Yosefu. Wewe unaota kama nani? Hello? Kama nashambulia wananisikiliza nikipraise wale ambao wamelala. But now they should be happy because they are sleeping in the church. Na Yesu alipotea, alipata kwa sinagogi. Nasemanga wanarika wakipotea, tuwapate kwake Mwenyezi Mungu. Hello? Tukichoka tuchoke ndani ya kanisa na katika familia zetu. Na tuwe na amani pale tulipo. Where you are, whatever time, be happy there. And make others happy. Make others happy. Nimewaangalia, nimeona ninyi ni watu wazima kwa wingi. Naomba leo mtu yeyote asipoteze simu. Na tu wale wizi wadogo wadogo ambao umekuja leo, najua watu wanapimanga hata uniform kwenda kuiba. Hello? Yes, you are in primary school and the things don't look always like, they are not always what they look like. Unaweza kuwa ni mwizi, unakaa CMA. Umepima tu uniform leo, ukuje utachukua simu ya mwenyewe. I want us to be touched kwa sababu hata watu wabaya waliguzwa na Roho wa Mungu wakabadilika. Let's change for good na tufanye ile mzuri na tuweze kubadilisha nchi yetu na kanisa letu. We are not comparing ourselves with women. Akina mama wako mbele, lakini sisi bado tuko nyuma na tunawafuata.